Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tukiangalia baada ya wokovu kupokea, kuna mambo matatu ya msingi kuyaishi. Jambo la kwanza tulisema ni kukulia wokovu. Mtoto uliyezaliwa kwenye wokovu unapaswa kukua ili kufikia utu uzima na kufanya vizuri. Lakini jambo la pili ni lazima uwe na muda wa kuomba, kujua lugha ya kuongea na Mungu na kuyafahamu makusudi yake, mapenzi yake, matakwa yake na nguvu zake na tumaini alilonalo kwetu. Na jambo la tatu tulisema ni kuambia watu wengine habari za wokovu. Kuambia watu habari za wokovu ili na wao wazaliwe upya kama sisi, waishi maisha ya utakatifu kama sisi, waishi kama Mungu anavyotaka. Bwana asifiwe. Baada ya hayo mambo matatu, tulimaliza jana kwa kusema habari ya kuwaambia wengine juu ya wokovu tulionao. Huu ni wajibu ambao kimsingi tunalazimika kuhakikisha kwamba hatubaki kama sisi tulivyo, lakini tunawaambia pia watu wengine vile ambavyo Mungu ametuokoa. Na baada ya hapo sasa, naomba nikuonyeshe baadhi ya kanuni za maisha ya mtu anayeishi kwenye wokovu. Hizi ni kanuni za wokovu za kila siku katika maisha ya mtu ambaye ameokoka. Moja, mtu yeyote aliyeokoka anapaswa kuishi kwenye kanuni ya maisha ya utakatifu. Maisha ya utakatifu. Na mara nyingi kanuni ambazo Mungu anatupa huwa zina mtindo mmoja. Ukiharibu moja unaharibu zote. Yaani hata kama zingine zote unaweza ukazifanya vizuri, ila kama moja hauwezi kuifanya vizuri, maana yake zote zinakuwa zimeharibika. Kwa namba moja ni maisha matakatifu.
Mkristo mwaminifu anapaswa kuishi maisha ya utakatifu, maana huo ni urithi, ni maisha ya aliye na wokovu wa Kristo. Ukisoma Walawi sura ile ya 11 na mstari wa 44 na 45, Waisraeli waliambiwaje?
Neno la Mungu linasema, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu,
Kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu,
takaseni nafsi zenu basi,
takaseni nafsi zenu basi,
iweni watakatifu,
iweni watakatifu
kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
kwa vile mimi nilivyo mtakatifu.
Wala msitie uchafu nafsi zenu kwa kitu kitambaacho cha aina yoyote kiendacho juu ya nchi, kwa kuwa mimi ni Bwana niliyewaleta kutoka nchi ya Misri, ili kwamba niwe Mungu wenu. Basi mtakuwa watakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Amen.
Mungu mwenyewe anatoa wito Waisraeli walivyoanza maisha ya kutolewa katika nchi ya utumwa Misri. Walivyoanza safari kutembea na Bwana, Mungu aliwaambia, mimi watu ninaoishi nao ni lazima. Karibu kila mtu kwenye familia yake huwa ana kanuni za msingi kutekelezwa. Ukifika unamwambia kwamba sasa wewe mpwa wangu, kwa kuwa umekuja hapa, la kwanza wa mwisho kuingia ndani hapa usiku huwa ni mimi. La pili, siwezi kukaa mezani kula chakula wewe bado uko mtaani na wewe uje upewe chakula chako. La tatu, kazi zote zinazokuhusu kuzifanya hapa nyumbani ni lazima uache umezifanya kwanza kabla haujatoka kwenda eneo lolote. Wewe unapewa sheria. Unapewa sheria usiku kabla hujaenda kulala, hakikisha umeoga na umepiga mswaki. Usivae nguo mara tatu kwa siku. Kwa hiyo kuna namna ambavyo tunapeana masharti. Mungu amewapa Waisraeli, anawaambia mimi maisha yangu ni mtakatifu. Ndugu zangu, swala la utakatifu ni maisha bila dhambi. Mara. Yani kanuni tu rahisi, yani maelezo tu rahisi. Unaposikia utakatifu ni maisha bila dhambi. Sio, unanielewa? Basi maisha bila dhambi. Maisha bila dhambi. Hebu nisomee Petro ya kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 na wa 16.
Neno la Mungu linasema, Petro ya kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 na 16. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu,
Kama yeye aliyetuita alivyo mtakatifu,
ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
na sisi tuwe watakatifu katika mwenendo wetu wote.
Kwa maana imeandikwa,
Kwa maana imeandikwa,
mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Amen.
tutakuwa watakatifu kwa kuwa yeye ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni matamanio ya Mungu kwa mtu ambaye ameamua kuukiri wokovu wa nani? Wa Bwana. Kwa umeamua kunifuata yeye, basi mimi huwa sihusiani na nini? Na dhambi. Unapotaka kwenda kusoma shule yoyote, inakupatia fomu. Ile fomu inaanza na maelezo ya kuonyesha sifa zako zinavyotakiwa kupokelewa, na baadaye inakuonyesha mambo ya muhimu unayopaswa kuyafanya kabla hujapokelewa, na mwishoni unapewa kitu kinachoitwa sheria za shule. Kuiba unafukuzwa shule, ukigombana unafukuzwa shule, ukifanya nini nini. Alafu mwishoni unaonyeshwa mahali pa kusaini kama umeelewa na kukubaliana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Japo mara nyingi huwa tusomi hizo sheria mwishoni, huwa tunasoma tu masharti ya kuingia pale kwamba hata shilingi ngapi na nini basi. Lakini siku ikitokea ukikosea, utasomewa hizo sheria zilizokuwa kwenye fomu. Kwa hiyo Mungu anatufahamu sisi kwamba tunapogeuka kuanza kuishi kwenye maisha ya wokovu, maana yake tunalazimika sasa maisha bila dhambi. Kwa nini tunaishi bila dhambi? Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya nini? Ya dhambi. Kwa hiyo yeye ndiye aliyebeba huo mzigo wa dhambi, sisi tukaachwa huru, tukaruhusiwa kuenenda kwa amani bila nini? Bila dhambi. Biblia inasema, tazama mwana kondoo wa ulimwengu azichukuae dhambi za nini? Sio awagawiae. Kama unanielewa? Azichukuae dhambi za wapi? Za ulimwengu. Yule mama alikuwa anaitwa kahaba huyo. Alimwendea Yesu akamfuta kwa nywele zake nzuri za gharama alizokuwa amenunua, sijui nywele zake amezifuka, sijui wigi, na kuzipaka mafuta mazuri kabisa, perfume safi na rosheni nzuri, yani zinanukia. Lakini bado alikuwa mwenye dhambi. Akainama miguuni pa Yesu, akamdondoshea machozi yake kwenye miguu, kwenye rupambara, na kufuta hayo machozi yaliyochangamana na vumbi la kwenye miguu ya Yesu, na kulia akimwambia Yesu, nisamehe, mimi ni mmoja kati ya watu ambao wamekufanya uje duniani, ni mmoja. Niliongea na mtu mmoja siku moja, akawa na swali linalohusiana na mambo ya zinaa. Nikamwambia zinaa mtu huwa haiachi kwa kikao, wala kwa matusi, wala kwa vitisho. Hawezi kwamba nitakufanya kitu kibaya ambacho hautakuja kujutia. Hiyo sio sentensi ya kumfanya mpenda zinaa aache hata siku moja. Mfanya zinaa huacha zinaa pale Mungu anapoingilia maisha yake. Full stop. Wewe hata kama unaishi naye, kama ni mme, yani usihangaike na vikao. Kama ni mke, usihangaike na vikao. Subiri. Yani hata kama ni mtoto, utapiga, unaweza ukamtandika. Shama ya saba. Niliona kitu kimoja hapa, binti alipigwa, akapigwa mpaka matako yakachanika chanika vidonda. Hiyo siku aliyopigwa akalala ndani. Kesho yake hakulala ndani na vidonda vimekubali, alikuwa hawezi kukaa, anakula amelala. Usiku wa pili aliondoka na vidonda vyake, akarudi kule walikomtoa. Baba yake akaamua tu kuapa kwamba yana halulu hapa, wewe nilishazika, sio mwanangu, sio nini nini. Iyi. Wala yasema huyu alikuwa kahaba, hakukaliwa kikao na nzengo kwamba tumekuchoka. Hakuna. Aliguswa maisha yake na Bwana, akamwendea Yesu, akamfuta miguu yake, futa kabisa miguu yake kwa nywele zake, huku akilia machozi. Machozi ya kweli ya mtenda dhambi Mungu ndiye anayajua, sisi hamna. Mchungaji, unaweza ukadanganywa.
Mtu analia kwa yani, wananisingizia mchungaji. Yaani sijajua tu siri nimewakosea nini. Yaani sijui kwamba wanamsingizia. Sema tu kwa wanaume na wanawake kuna kautofauti tu kadogo. Mwanamke anaweza akalia alafu baadaye akaja akaaibika kama katatokea kamimba. Kenyewe sasa huwa hakunaga kulia. Maana katakuwepo tu, katakuwa na utazaa katoto. So maana au mazingira yaliyopo. Kwa hiyo Yesu akamwambia, naomba unielewe ninazungumza maisha ya utakatifu hapa. Akamwambia, inuka, enenda zako, Mungu wewe umesamehewa dhambi zako. Dunia ya wakati ule iliyokuwa imemzunguka Yesu ikajiuliza kwamba hey, tunajua anayesamehe dhambi ni Mungu tu, no wewe nangu wabiri wala kajashibi. Ndio maana aliwaambia wanafunzi wake, nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi na duniani. Sehemu nyingine anasema wowote mtakao wasamehe dhambi wamefanya nini? Wamesamehewa. Na wowote mtakao wafungia wamefanya nini? Wamefungiwa. Unayaona hayo mambo yalivyokuwa. Mungu akamwambia yule mama, Yesu akamwambia yule mama, umesamehewa dhambi zako. Akainuka akaondoka kwa amani. Ni moja kati ya watu ambao waliendelea kumfuatilia Yesu na kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumza maisha matakatifu ni maamuzi ya safari ya kuishi bila dhambi. Bila dhambi. Alipoingia kwa Zakayo, huyu ni mtoza ushuru. Kwanza tayari moyoni mwake alikuwa amekwisha kuwaza kitu cha kimungu kwenye maisha yake. Ndio maana nakwambia mara nyingi dhambi huwa hazimalizwi na vikao. Biblia inasema akapanda kwenye mkuyu ili amuone huyu Yesu ni mtu wa namna gani hata asamehe dhambi. Lakini kwa sababu Yesu anajua vitu vya rohoni, aliiona nia yake aliyokuwa nayo. Alipofika kwenye ule mti akamuita Zakayo, shuka, leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Wokovu wa Bwana uko nyumbani mwako. Haijaandikwa kwenye Biblia, lakini ni kama nyongeza. Akamuuliza Yesu, kwangu kabisa, nyumbani kwangu? Kwa sababu watoza ushuru walikuwa wanatoza ushuru wa Kaisari ambaye amewatawala. Kwa hiyo kwa Wayahudi walihesabika kuwa wasaliti na wenye dhambi, hawakupaswa kushirikiana na Wayahudi wengine. Kwa hiyo ndio maana akamuuliza kwamba kwangu kabisa, akasema kwako kabisa, wewe mtoza ushuru na mfisadi. Akashuka, wakaenda pamoja nyumbani, ili kuonyesha kwamba Zakayo moyo wake ulikuwa umeguswa na Mungu kufanya maamuzi ya kuokoka na kuacha dhambi za rushwa. Maneno vizuri hapo. Dhambi za rushwa. Alimwambia Bwana Yesu, Yesu, ikiwa wokovu umeingia nyumbani mwangu, nami ninaupokea. Yafuatayo ninayafanya sasa hivi mbele yako. Moja, ikiwa nimemnyang'anya mtu kwa hila, nitamrudishia mara 4. Nusu ya mali yangu nitawagawia maskini. Tunaelewana eh? Bwana asifiwe.
Moja ya mambo ambayo kuna mtu mmoja alishindwa kuyafanya. Umeelewa vizuri hapo? Kuna yule Farisayo aliyeenda kumuuliza Yesu habari za sheria na habari za ufalme wa Mungu. Akamwambia nifanyeje? Akamwambia kuna amri, akasema nimezishika tangu utotoni. Yesu akamwambia, Bwana asifiwe. Akasema hivi, nenda ukaviuze vyote ulivyo navyo, kisha uwagawie maskini, na baada ya hapo piga hatua unifuate. Biblia inasema nini? Akajikata, kapunguza mwendo wa gari lake, kamwacha ameenda. Kamba mlima churo churo bengwa mle ndo heraho mle mwikanikira bichinwe kushirado. Ndo hayo maombi ya watu sasa wanakuwa, mimi nikiwa kama Limo. Yaani mimi kabisa nikiwa kama Limo. Yaani kanisa nawaletea mavyombo. Lini? Unaelewa vizuri hapo? Aliambiwa uza. Zakayo anamwambia Yesu ya kwamba ikiwa nimenyang'anya kwa hila namlipa mara nne, na nusu ya mali yangu ninawagawia maskini. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba vitu ambavyo vilitawala moyo wangu ili nikupe nafasi wewe, kuna baadhi ya vitu ninapaswa niviondoe. Hakuna eneo ambalo Yesu anakuja kukaa. Kwa hiyo ili akae ni lazima nitafute nafasi ya yeye kukaa. Na kwa sababu kuna vitu ni lazima, kuna baadhi ya vitu ninapaswa niviondoe ili itokee nafasi. Ninyi watu tunapokuwa na wageni sebuleni huwa tunahamisha baadhi ya vitu. Kwa sababu kuna wengine tumebanana kwenye sebule, unakuta kuna magunia ya mpunga, gunia la mkaa unawekaga hapo hapo, si nini, lakini kama kuna mgeni ziara ya mchungaji unayabeba hayo magunia, kama hauna sehemu ya kuyaweka unayafunika nguo nzuri ili yaonekane kama mapambo. Si unanielewa eh? Yes. Kwa hiyo Zakayo aliamua kufanya hivyo ili kumpa nafasi Yesu kwenye maisha yake. Maana yake alianza safari ya maisha ya bila nini? Dhambi. Tuzungumzia maisha ya utakatifu. Yule Farisayo alishindwa kwamba uza mali zako kesho fanya nini? Nifuate. Akashindwa kwamba yeah. Yaani tena mbona unaniwazia vibaya? Achana naye. Ndivyo ambavyo ni ngumu kumwambia mtu acha dhambi, rudia maisha yako ya kwanza. Ni kazi ngumu sana. Ngumu sana. Maana unaiangalia hiyo company, maisha mlioishi, furaha mlionayo na nini, ghafla unakata tu, huwezi. Na ndio maana nakwambia kwamba haiwezekani mpaka neema ya Mungu izungumze na mtu. Vikao, sijui matusi, sijui viboko, haviwezi kumfanya mtu kuacha dhambi. Mtu anaweza kuacha makosa, mapungufu ya vitu vyake vidogo vidogo kwenye vikao na hata kwenye viboko. Na ndio maana tunaambiwa tusimnyime mtoto mapigo. Wala yasema anapoanza kufanya vitu vidogo vidogo visivyofaa, tandika viboko ili ajue kwamba hivi havipaswi kuwepo. Ndio haya mapungufu mapema anakubali. Lakini tunapofika kwenye swala la dhambi tunaiachia neema ya nani? Ya Mungu. Ndio maana unaweza ukaanza kumtandika mtoto, anaiba mboka, anaiba tu hela, anaiba tu nini, mpaka akawa jambazi, akaenda akachoma moto na mwana. Kwa nini? Viboko huwa haviwezi kubadilisha dhambi. Viboko vinaweza vikabadilisha mazoea ya vitu ambavyo sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuambia dhambi ni uasi. Na kama ni uasi ni roho inayotenda kazi. Si umeelewa vizuri hapo? Inatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Maana Mungu anawafurahia watakatifu walioko duniani. Nisomee Zaburi 16. Zaburi 16 mstari wa 3.
Neno la Mungu linasema.
Linasemaje?
Watakatifu waliopo duniani.
Watakatifu walioko duniani, yani walioacha dhambi huku wanaishi duniani,
Ndiyo walio bora.
Ndiyo ambao mimi ninawafurahia Bwana.
Hao ndiyo niliopendezwa nao.
Na ninapendezwa nao. So unaelewa eh? Watakatifu inawezekana kuacha dhambi ukiwa wapi? Duniani. Na Mungu anakufurahia ukiwa bado uko wapi? Duniani. Na ndio maana Yesu akawaambia ya kwamba ninawaombea hawa. Si kwamba utawaondoa hapa duniani, ila uwalinde na yule muovu wakiwa wapi? Hapa duniani. Na hata wakati anakabidhi Bwana Yesu aliwaambia maneno hayo. Akamwambia, Baba, sikumpoteza hata mmoja kati ya wale ulionipa, isipokuwa mwana wa uasi aliyekusudiwa kupotea, lakini wengine wote nimewatunza na nimewahifadhi hapa. Naomba uwalinde na yule muovu. Sio kwamba wataondoka kwenye hii dunia, bali watabaki, isipokuwa Bwana utawatunza hapa hapa. Mnachengana na dhambi huku unaendelea na maisha ya utakatifu. So unanielewa? Sasa kuna watu wanasubiri maisha matakatifu mbinguni. Jamani, mbinguni wanaenda watakatifu. Kwa kuishi maisha matakatifu tunaishi wapi? Duniani. Mtu hakubali. Mimi na jamani najiuliza sana kwenye hili. Nasema, ukifika hapo sasa ndo tunashindwa wakati mwingine. Mimi najiuliza sana watu. Sasa hivi kuna mjadala mkubwa sana kuhusiana na masuala ya ndoa, kubwa sana. Hasa sisi makanisa ambayo yana msimamo wa ndoa ya mke mmoja na hakuna kuachana. Kuna mijadala mingi sana sasa hivi. Lakini kinachotufanya tujadili, tunajadili dhambi tu. Bwana asifiwe. Tunajadili dhambi tu. Wala kuna kitu. Ukibahatika ukaoa mpagani au ukaolewa na mpagani, kubaliana. Na ndio maana hata Paulo alizungumza, ukifungamanishwa na kahaba uishi naye. Pengine kuna muda anaweza akapata neema ya kumwamini Yesu kupitia wewe. Ila akiamua kuondoka, usimrudishe. Kwa nini? Hakuwa wa kwako, hilo lilazimisha kumleta. Sasa unajuaje kama uliyemuoa alikuwa kahaba? Mayo, unajuaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu, maisha matakatifu ni takwa ambalo Mungu analihitaji kwetu sisi. Sisi tuliokwisha kupata wokovu katika Yesu Kristo tunapaswa kuishi maisha matakatifu, maisha ya bila dhambi. Tunapaswa kuyaishi mbele za nani? Za Mungu. Hicho ndicho kitu ambacho Mungu anatamani sana kukiona. Na hata Petro alipokuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu, wale watu wakashangaa, wakasimama mbele yao kuwasikiliza. Petro akasimama akaanza kuzungumza na wao, akawaeleza juu ya maisha yao na matatizo waliokuwa nayo. Mwishoni wanamuuliza Petro, tutendeje basi ndugu zetu? Petro akawajibu, tubuni mkarejee, Mungu awape nyakati za kuburudika. Kumbe Bwana kuna kuburudika. Mtu mmoja alitoa mfano wa kuku mmoja alichinjwa nyumbani. Wakati wanakula, mgeni akadondosha kamfupa kwenye kipapatio. Sasa kuku mmoja aliyekuwa nyuma ya miguu ya mgeni akakachukua kale kamfupa. Alipokachukua tu, wale kuku wale wengine wakamuona.
Wakaanza kumfukuza sasa. Kwa hiyo hakupata hata muda wa kukaa kale kamfupa, akaanza kukimbia, anapita huku wanaye tu, pita huku wanaye tu, pita huku wanaye tu, kimbiza mpaka akachoka, akakadondosha kale kamfupa. Alipokadondosha kale kamfupa, akakachukua mwingine, na yeye wakaanza kumfukuza. Huyu aliyedondosha wa kwanza akapumzika kwenye kivuli, akaanza kutafuta chakula kingine. Spidi ya kukimbia na kuchenga chenga ikawa nini? Imeisha. Watakatifu, dondosha huo mfupa, upumzike, uendelee na maisha mengine. Tunapoacha dhambi, Mungu anatupa maisha mengine. Kukaa unawazawaza, sijui watu wananijua, sijui wananielewa, na nimeiogopa sana dhambi. Inatupotezea marafiki. Yaani karibu kila mtu, yani karibu kila mtu anachoongea, wewe unajua anakuongelea tu wewe. Yaani kila ukikuta watu wawili, unajua watu wanakujadili. Ukikuta si, yaani kila kitu unachokiona, ukiulizwa swali, Yaani nilisoma ka story kamoja kanasema kwamba mkiwa mmechukizana hamko sawa, ukimuuliza una tatizo gani, yeye anabadilisha hiyo sentence. Sasa unaelewa? Yaani anahisi ni kwamba unamwambia una matatizo gani, analiona kama tusi, haoni kama ulikuwa unamuuliza kwamba shida yako nini. Yaani kila swali ambalo lingepaswa kujibiwa vizuri, yeye analijibu kwa nikusaidie nini? Yaani yeye analihisi ni kama unamjibu kwa kejeli. Unaniuliza mimi unisaidie mimi? Mimi nakwambia unisaidie. Yaani kila ambacho unajaribu kufanya ni dhambi, dhambi. Mtu mmoja aliimba dhambi, hiyo dhambi, dhambi mbaya sana, ilimfanya Adamu afukuzwe Edeni. Oh, dhambi, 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 dhambi inatunyima utakatifu. Moja ya kanuni ya kuishi kwenye wokovu ni maisha matakatifu, maisha bila dhambi. Na kwa uhalisia inawezekana. Maisha bila dhambi inawezekana. Japo watu wengi wanajiuliza inawezekanaje? Hey, ni uongo tu, tunajidanganya tu. Naomba nikwambie kwamba inafanya nini? Inawezekana. Kama wewe huwezi, kuna wanaoweza kuishi. Na kama watu hawawezi, maana yake Yesu atarudia watu gani? Maana anategemea kuwarudia wateule, watakatifu, waliojitenga, waliotakaswa, waliobadilishwa, waliogeuzwa, waliofanywa upya. Hao ndio watakao kuja kuchukuliwa na nani? Na Bwana. Tusimame. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana nipandishe Bwana, e Bwana niinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana nipandishe. Tunakushukuru Mungu kwa kutupa nafasi na muda huu mzuri, namna ambavyo Mungu unatufundisha sisi katika maisha ya wokovu. Moja ya kanuni unayoitaka tunaoishi machoni pako kwa kuuona wokovu huu na kuuhubiri kwa watu, unatutamani kuishi maisha matakatifu, maisha bila dhambi, maisha ya kujitenga, maisha ya kukutegemea wewe, maisha yanayokupendeza Bwana, maisha yanayofuata matakwa na mapenzi yako. Uwe nasi Bwana, utusaidie kushinda na kufanya vizuri machoni pako. Tunawaombea wagonjwa katika nyumba zetu, nenda ukawaponye, ukawalinde. Na kuna wagonjwa wengine wako mahospitali, wana changamoto, wengine wamepungukiwa damu, wengine wana changamoto, wanahitaji kufanyiwa operation, wengine hawana pesa za kupatia matibabu, wengine wanasubiri wataalamu kuwapatia huduma. Kwa jina la Yesu wa Nazareti uliye hai, natuma neno lako la uzima ukawaponye na kuwafanikisha kufikia malengo yako.
Tunaliombea kanisa lako linalohitaji kuacha dhambi na kuishi maisha ya utakatifu, kushirikiana kwa pamoja na kutembea katika utukufu wako, kufanya kazi na shughuli za maendeleo kama ambavyo Bwana wewe unahisi kuyaona mambo haya yakiishi machoni pako. Ninakuhitaji Mfalme, nikijua ya kwamba Bwana Yesu unaweza kuyafanya haya mbele ya macho yetu kwa namna ya upendo wako ulionao. Ninatamani sana kujua ya kwamba Mungu wewe upo, Bwana wewe upo, una uwezo wa kuyafanya haya yanayowezekana kufanyika kuwepo, ili tukauone utukufu na nguvu zinazoendelea kuonekana kwetu. Ninakutukuza, ninakubariki, ninakuheshimu, nikijua ya kwamba Mungu utaendelea kuonekana katikati ya maisha yetu. Watafute na kuwaona Wakristo wenye umri mdogo, wenye umri wa kati, wenye umri mkubwa, ili waweze kutembea katika maisha yaliyo sawa. Tusaidie Bwana Yesu kushinda, maana miongoni mwa maisha tunayoishi, tunaishi pia na wengine ambao Bwana bado hawajaokolewa, maisha yao yamezungukwa dhambi, na wakati mwingine wanaleta changamoto kwa sababu tunashirikiana na wao. Baba, tunaomba neema tukapate kutazama na kukuangalia wewe, ili tufanye vizuri mbele za macho yako, tuamini na kufahamu mapenzi na matakwa yako kwetu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Bwana Yesu ninakuhitaji, Bwana Yesu ninakutamani, Bwana Yesu ninakualika, Bwana Yesu ninakuomba, Bwana Yesu ninatamani uwe pamoja na sisi katika maisha haya. Sante kwa Roho Mtakatifu, sante kwa kuwa Bwana wewe unayafanya haya kwa ajili yetu. Nilitukuze jina lako na kukuheshimu, nikiamini Mungu utaendelea kutuhudumia sisi. Tunaombea biashara na kazi zetu za mikono, shughuli za ufugaji, kilimo na huduma mbalimbali ambazo Baba tunazitenda. Yesu, wewe endelea kuonekana na kusimama katikati ya maisha yetu. Usitupungukie wala usituache, maana tunahitaji kuyajua makusudi na matakwa yako. Utubarikie, utulinde, utuongoze, utusimamie katika kuyafahamu yaliyo mema na makusudi yako katikati ya maisha yetu kwa nyakati zote. Endelea kufanyika kuwa baraka nyakati na vipindi hivi ambavyo Bwana tunaendelea kukuomba na kukuita, ili Mungu ukaendelea kusimama, ukaendelea kuonekana, ukaendelea kutenda, ukaendelea kuinuliwa, ukajifunue na kuonekana miongoni mwa maisha yetu. Baba, asante kwa upendo wako na nguvu zako. Ninakukaribisha ukaendelea kusimama na kuonekana, ili tukayaone yale ambayo Mungu tunayahitaji katikati ya maisha yetu. Nenda Mungu katuunganishe kwa pamoja. Tupatie neema ya kukupenda wewe, kukusikia, kugeuka, kubadilishwa na kuishi kama Mungu unavyotaka. Tupatie mapenzi yako na makusudi yako, tukayaone Mungu, tufaulu kuyaona. Wasaidie wale wanaowaza kuacha hizo dhambi, kuacha matendo yasiyofaa, kugeuka na kubadilisha mioyo na akili zao. Bwana Yesu, ninahitaji sana kuyaona yale ambayo Mungu yanawezekana. Ninahitaji kuona kila ambacho Mungu unaweza kukifanya katikati ya maisha yetu. Asante Roho Mtakatifu, asante Bwana, asante Yesu Kristo kwa namna ya kipekee ambayo wewe unaifanya kwa ajili yetu. Ninakualika, ninakuita, ninakuomba. Ninatamani kujua namna gani Mungu uko pamoja na sisi. Mungu unafanya nini miongoni mwetu, ili Mungu tukaendelee kuyaona makusudi na mapenzi yako Bwana. Karibu Roho Mtakatifu, karibu Yesu, utusimamie na kutuongoza katika makusudi na mapenzi yako. Ni kweli Mungu unatupenda na unatulinda na utakuwa pamoja nasi. Uwe na sisi siku nzima hii ya leo, utubarikie na kutuponya, utupatie neema ya kufanikiwa na kufikia malengo yako. Baba, ukatushindie, tukaishi kwa kukutegemea wewe. Roho wako Mtakatifu asitupungukie, tukayaone makusudi yako Bwana. Tunaomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen. Bwana akubarikie wewe na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.